Tumeambiwa pale katika maandiko kwamba tujihadhari, kwa maana huu wakati ni wakati mbaya. Kuna watu wanafanya injili kuwa kama biashara, wakuwapotosha watu, na kuna watu wanafanya washirika kuwa wake zao na mipango yao ya kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unadhani pale kuna Mungu, kumbe kuna mraruaji. Ni vibaya sana pasta kuwafanya washirika kuwa wake zako, ama mabinti kulala na wao, ama wamama. Ndio maana katika hiyo mafundisho tulikuwa tunafundishana kwamba kuna nafsi zinaweza uliwa. Amen. Na wewe unashiriki hiyo kanisa na nafsi yako imeuliwa. Vijana tunataka kudansi. Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukawa na mafunzo mengi. Biblia inasema makaratasi hii bado bana. Unanipatia makaratasi sahihi badala ya kunipatia sadaka. Unaona mpaka yanakataa kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukawa na mafunzo mengi. Na ni vizuri hii kitu muelewe wa shirika. Kuna mapasta siku hizi wako hapa Likoni, wako Kenya, wako kila dunia na wako kila nchi, dunia nzima hii yetu ambayo Mungu ametubariki nayo. Haleluya! Ni vizuri kujihadhari, kwa sababu hakuna kitu cha maana kama uende kanisani na ujue unatafuta nini, kumbe pale mahali unapotezwa. Niliona washirika wakiosha vichwa wananunua ile sabuni ya sawa, hadi wanatolewa mapepo. Shortcut inaitwa maombi ya shortcut. Pastor analazimisha muujiza na hakuna. Haleluya! Alafu ukiona kanisa watu wanawekewa maji sijui kwa chupa, kwa chupa wa nikawafunza wengine ile maji ni mikojo, wengine wanaenda kwa kampuni wanaweka pilipili, wewe unakuta unamwagiwa maji unawashwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So tuwe chonjo. Ikiwa Mungu alitupatia karama kama manabii, kama mapasta, kama makuhani, ukiomba kwa imani, kwa sababu Mungu amekutuma, hata si lazima uende uwekelee watu mkono, si kuna nguvu za Mungu ndani yako? Basi sasa kwa nini uumwe na pasta hata unatolewa mapepo? Hata unatolewa pepo unaumwa, eh? Siku hizi hadi washirika wanawekwa kwa beseni, unaoshwa, unavunjiwa madhabahu, eh? Vibinti mnatamani huyo pasta hapa. Kanisa gani? Hakuna kanisa hapo. Huo ni mchezo tu mpaka na pale. Haleluya. Tulifundishana katika kitabu cha Petro wa pili 2 kuanzia hiyo 11 na kuendelea. Tulifundishana vitabu vingi sana katikati ya wiki, sitaweza kuvisoma, lakini nawagusisha tu kwa wale ambao huwa hawapati nafasi, lakini huwa katikati ya wiki kuna mafunzo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana, ili watu wasitekwe akili na watu. Pastor, unainuka tu unaenda unafungua kanisa, unasema wewe ni pastor, hauna mwito. Biblia inasema hao mapasta kama hao ni waongo na ambao, amen, hawana hofu ya Mungu ndani yao. Hakuna kitu cha mama anaenda kufua nguo na alafu nakuja kumwambia atoe sadaka.
Mtu anafanya kazi ngumu, anakuja anatoa sadaka. Haleluya. Mimi ninaomba hivi, kila pasta anayedanganya waumini hizi roho za Mungu, Mungu amudhihirishe wazi, amupige na kichapo madhabahuni kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutadanganywa na hatutakaa katika madhabahu za uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hawana kazi wakatafute kazi, sio kazi ya kudanganya roho za watu. Halafu sisi washirika tunapenda hayo makanisa, mnatemewa mate tunaombewa. Mwingine anameza mate ile, unakuwa kunywa hiyo maji. Mnauziwa mafuta, mnauziwa chumvi na mnauziwa maji. Pastor hafai kukuuzia chochote. Maombi hayauzwi. Haleluya. Hapaswi kukuuzia chochote. Ni wewe mahali ulipochaguliwa na Bwana uende ukatoe sadaka zako kama vile Mungu alivyosema katika kitabu cha, kuna mahali Biblia ilisema, kuna mahali Mungu anakuchagulia kwenda kutoa sadaka. Kumbukumbu ya Torati 12 kuanzia hiyo moja tu inaenda mpaka 28. Kuna vile watu wanachaguliwa na Mungu kwenda mahali. Sisi wengine tukiambiwa tuwe pastor kwa hivi pio, hata hujawahi uliza Mungu nini nilikuwa nasema. Inauma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaombea familia yako ifunguliwe, lakini unapotezea muda. Inauma. Inauma. Mungu awapatie ghadhabu. Ghadhabu za aibu. Hapo hapo wanapotaja jina la Yesu, Yesu akasirike. Amen. Haleluya. Na tufunulie wazi. Lakini maandiko yanasema wako na ghadhabu yao. Amen. Wako na ghadhabu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vibaya. Na mimi huwa nasema, na wewe mshirika ambaye unaenda unalala na pasta, alafu kesho anasimama mbele yako na kuhubiria, anakuhubiria nini? Mbona hamuongei? Mbona ikifika hapa mnanyamaza? Amen. Niliwaambia kuna siku nilikuwa nahubiria mapasta huko town. Nilikuwa naongelea kuhusu kudanganya watu wanaotafuta pesa kwa njia ya kuitwa makuhani na hauna mwito. Na wengine ni mababa, wengine ni wamama, lakini wanaiona kama ni kama biashara kwa sababu familia yao sijui ni nani alikuwa ameokoka. Hii Yesu hai, huduma haiendi na familia. Huduma inaenda na mwito. Ati kwa sababu ndugu yangu ni nani na wewe una sasa unashindana na ndugu yako katika uokovu. Ai. Hata ukiona pasta anafungua kanisa kwa sababu ya kushindana na pasta mwingine ama na babako wa kiroho, hiyo sio kanisa. Hilo ni baa, hiyo ni jukwaa, hiyo ni mahali kwa vitimbi. Na wewe nao unaenda kupigishwa pindwa hapo. Yaani ni siku ya kwamba unavaa nguo unayoipenda, unaenda kujionyesha hapo, lakini hakuna Mungu. Siku ya kujipaka wanja uende huko. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuhubiriwe ukweli tufike kanisani. Na makanisa yanayohubiri ukweli mnayakataa. Mnapenda pale kwa uongo uongo. Roho yako ni muhimu mama. Roho yako ni muhimu mzee. Roho yako ni muhimu kijana. Maisha yako ya kesho ni muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kwenda kanisani na kuwa tunadanganywa. Hata sisi nasi tunafaa tuombe. Kila pasta anayetudanganya kama akokaa hapo. Kwani Mungu nafikiri ananena na pasta peke yake? Hapana. Nilikasirika sana nilipoona hiyo kitu. Hata nilihubiri hiyo kitu mpaka wengine wakatubu hiyo siku. Yaani na mabisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu haina haja. Kwa nini unatumia language ya kwamba wewe umeokoka na umeitwa na Mungu na unadanganya watu? Na ukiwa pastor unajua hao watu wanakuamini. Wanaweka imani zao kwamba babangu wa kiroho ataniombea. Na kumbe anakudanganya. Wafe. Na haja gani kama unaua roho na nafsi za watu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes, wanaua nafsi za watu, wanakuua wewe kiroho, maskini wa Mungu. Huduma hazienuki. Ukitaka kuinuka, pasta ni mbea kama washirika. Akikaa na huyu anaongea hivi, akikaa na huyu anaongea hivi. Hello. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu, usiwahi kudanganyika ukalala na mtumishi wa Mungu. Akikutongoza mwambie wewe sio pasta. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniongoza nini wewe? Wewe mwenyewe unanitongoza. Pasta anakutongoza tena anakuja na kuhubiria. Shetani ashindwe. Ai. Eh? Unakuta manabii wamepangwa pale, kumbe manabii wote wamekula kichapo. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakaa viti vya mbele mbele hapo. Eh? Unakuta wanatoa nabii, hey, mama fulani, kumbe anamchukia, anaona yuko karibu na pasta. Halo? Hatutadanganyika. Mwambie mwenzako ambao uko karibu naye, mwambie sisi hatutadanganyika. Mwambie ukweli, wewe kama asikii mwambie vizuri. Lazima tufuate ukweli wa Mungu. Na ukweli unatoka katika maandiko. Sio pasta anakuja na kifungo chake anakushawishi hapo. Anakudanganya maneno matamu matamu. Hata wengine wananyonya lollipop hata ni utamu wa Yesu. Mnalishwa makwicha, mnakuwa na makansa na uvimbe. Sababu ya uongo kushawishi. Anakuja hapo na bibi yake hapa anasema huyu ni bibi yangu ndio hivi. Ukiona pasta anapokelewa mpaka anafanya kupiganiwa, kumbe anapokelewa na mabibi zake. Wewe unaona ni washirika. Amen. Anasema ndio hiyo. Na unasema na receive. Receive nini? Lazima tuambiane ukweli. Hapana. Hatutawekwa kama vitunguu. Hata ikifika wakati wa kama mtu amekuja na mboga zake wewe ndo unakarangwa. Amen. Hapana, lazima tuhubiriwe ukweli na tuenende na ukweli, ukweli utuweke huru. Amen. Inaudhi na inakasirisha. Mtu anaenda anachonga mawe. Kuipata hiyo pesa unatoka na mvua. Alafu unaenda madhabahuni, kumbe hata hakuna madhabahu. Madhabahu zilichafuliwa kitambo. Mama unanyenyekea hapo, unanyenyekea nini? Unanyenyekea usharati. Unanyenyekea uchafu. Mtu alifungua biashara, unaona amefungua kanisa. Biashara. Ajali hata hana hofu. Anakuambia tu lete. Unarambishwa viatu, hata ubarikiwe. Ramba kiatu cha mtumishi. Ramba jasho. Bwanako mwenyewe hata sijui pesa lini kumramba ya kiatu chako. Mnafanywa kwa watumwa. Mnawategemea wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Kanisa sio faida ya mapasta. Kanisa ni faida ya Yesu Kristo. Hakika Mungu atutolee manabii feki katika taifa letu la Kenya. Atutolee makuhani feki katika taifa letu la Kenya.
Tunataka roho zikamwone Bwana. Tunataka tukaurithi ufalme wa mbinguni.
Hatutakaa vikapuni kwa watu. Neno lihubiri ukweli na ukweli ukatuweke. Wewe mshirika unayekaa hapo, kama unamtamani pasta wako kule kanisa unaenda na unamshangilia, wewe ni bure. Kwanza hauna macho, tunaona tu kama una macho. Nyinyi ndio mnafanya mapasta wanaitwa washarati, maana mnampigania. Huo ni ujinga. Alafu kutoka hapo, hata mimi lala na mimi. Mbona hukusema kabla hujalala na wewe? Kipofu. Hatunaongozwa ibada. Unaongozwa na nyang'au. Wewe ni nyani, na yeye ni nyang'au. Tena mnaongozana, unamtolea sadaka. Haki ya Mungu. Lazima Watu ukweli. Huku ni kupotoka. Ni kupotoka. Mtumishi wa Mungu hafai kuzoelewa. Tunafaa tuheshimiane. Amen. Hello. Yes. Kwa sababu matunda yetu, unajua ukifanyika kuwa kuhani, amen, umefanyika kuwa kitu chema. Mungu amekupatia kondoo walishe, sio wararue, sio waharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwaharibu, hiyo nafsi utaipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mtanipenda. Nataka kupendwa na mtu ambaye ni msharati. Maana hata Mungu aliwachukia washarati. Mungu aliwachukia waongo. Amen. Hello. Ah. Hiyo sio kanisa. Hiyo ni jukwaa, hiyo ni baa. Unafaa muende na mabia hao. Eh? Vibinti. Hello. Mbona mko kimya sana? Inaonekana mmeenda na mapasta kweli. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mbona tumekaa kimya? Kama ni neno la kwamba wewe mnashangilia, hii mnafaa mshangilie maana nyinyi msitaki muwe mbuzi, nataka muwe kondoo. Kama kuna kitu unafaa ushangilie ni katika mafunzo yanayokuelekeza katika njia ya kweli katika ufalme wa Bwana. Na unapokaa mahali, ukae mahali palipo patakatifu. Madhabahu ni mahali pa kuheshimiwa. Mahali Bwana anaomba ni mahali pa kuheshimiwa, sio mahali pa kushafuliwa. Kwanza ukiwa kuhani, Mungu amekutoa hiyo roho ya tamaa. Haleluya. Ametoa roho ya nini? Ya tamaa. Maana Biblia inasema mlikufa na yeye, na alipokufa yale mambo yote ya zamani pia yalikufa, akafufua kiumbe kipya. Sasa wewe si yule wa zamani. Halo. Asifiwe Mwokozi. Kwani ina maana ile naongea hamuipendi? Ama tumezoea huko kwa wanakaa kama waganga. Unajua mlipenda waganga mpaka mapasta wa kichawi pia mnawapenda. Unajua wachawi waganga wao wanalala na wale wateja. Tena niliona Pasta Mongoi anasema, sasa si kondoo ni zangu. Si hata mchungaji mwenye kuchunga wale kondoo ama mbuzi, inafika wakati anachinja mbuzi wake. Yaani unachinjwa na unafurahi kuchinjwa. Eh? Unasema baba roho huyo anakuja. Baba umbwa huyo anakuja. Mwite hivyo. Umbwa kurarua watu. Haufai kushiriki hiyo kanisa. Lakini yaani unajua nasemaje? Pastor akikutongoza haufai kushiriki kwa hiyo kanisa. Usingoje alale na yeye. Anakufunza nini? Na wewe si wake. Unauliwa. Kama ni nafsi inauliwa, kama ni huduma inauliwa. Yaani kila kitu kinakufa. Utakuta vibinti haviolewi, maana vimedanganywa na pasta. Hata mume wako umuoni cha mkuu maana. Maana alikwambia tu pastor weka pale. Ukifika kwa mume wako umebadilika, umekuwa kisirani. Ukijaribu kugusa unasema kwa jina la Baba na la Mwana. Lakini ukifika kwa pastor namba moja. Kila kitu kwa ati unapata upako. Upako gani? Ni uchafu mtupu huo. Yeye mwenyewe hana upako, yeye mwenyewe ni umbwa. Umbwa analala na umbwa wenzake. Amen. Unajua mimi siogopi kwa kuhubiri dhambi. Dhambi lazima itangazwe na watu wajue dhambi ni mbaya. Hata Yesu kilichofanya achukiwe ni kwa sababu alikuwa anahubiria mambo ya dhambi. Kilichofanya Yohana akakatwa kichwa, alikuwa anaongelea mambo kama haya haya.
Yohana akakatwa kichwa. Sasa hivi kuna watu wataenda kunikata kichwa, lakini roho yangu itaishi. Sifanyi huduma kwa sababu hati Jerusalem ni ya Pastor John. Jerusalem ni ya vitukuu na vitukuu na vilembe, sijui vilembo kweza, si wale kweza wa baharini, au hivyo vizazi na vizazi. Halo, mwambie mwenzako kuwa kondoo mzuri, ujue kile unatafuta kanisani. Amen. Tusijiendee tu katika madhabahu ovyo ovyo, watoto wangu. Ukaambiwa toa, toa, na si mahali umeitwa. Hata maandiko yalikataa, inasema usitoe toe kila mahali, bali toa mahali ambapo Mungu amekuchagulia mahali pa kutoa. Amen. Hebu tuende katika Kumbukumbu la Torati, ndio ukitoa sadaka yako nione kama umechaguliwa kutoa hapa ama si hapa. Kumbukumbu la Torati hapo 12. Tutaanzia tu moja, but hiyo message yangu inaanzia 3, lakini tutaanzia tu moja. Ni vizuri usikilize hiyo message, soma yote. Soma tu, nataka tusome yote. Kuna kitu nataka upokee hapa. Maana tunaenda kumtolea Bwana, lakini tujue mahali tunaenda kumtolea ni wapi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Soma.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:1 nasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika
Inaanzaje? Maana amri ni nini? Unajua kuna watu wengine mpaka waeleze na Kiswahili ya Likoni. Maana ya amri ni nini? Sheria. Sheria ambazo munaambiwa na Mungu mnafaa kuzifanya. Haya, tufanye nje.
Mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako.
Utakazotunza, kitu kinachotunzwa huwa ni leo, kesho kimeisha, ama ni cha milele.
Cha milele.
Zitakazo uitunze hiyo mahali ambapo Mungu atakuamrisha kuenda. Endelea.
Uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Endelea.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na nchi na kila mti wenye majani mabichi.
Endelea. Endelea.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao.
Nanyi unaona sasa, kwanza mkipewa zile sheria mzitii, lakini pale mahali ambapo mlikuwa mnaishi kulikuwa kuna maroho. Sema maroho ya milima. Watu walikuwa wanaenda kuabudu milimani, watu walikuwa wanaabudu uchawi, watu walikuwa wanaabudu miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hizi amri ambazo unapewa, unaambiwa kwanza, hii baada ya vitu vyote uanze kuvunja yale maroho na ile misingi iliyowekwa pale, uharibu ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uharibu takataka zote, alafu uendelee kufuata kile Mungu anakwambia. Endelea.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Ndio. Ehe. Jina la uchawi, jina la huyo nyanya. Ndio maana nakwambia kama mamako alikuwa mchawi, usiwahi kuita mtoto wako jina lake.
Amen.
Maana ile madhabahu itaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulifute leo. Kama kuna Kadzo na Kadzo alikuwa Pengereme, chana na wacha tumuite nani? Jennifer. Ama tumuite Dorcas. Ama tumuite mkali wa wachawi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, Majina sometimes ni mabaya. Mungu anakupatia amri. Ukipewa amri unafaa uifuate. Kwa hivyo wakati tunaomba hapa tunasambaratisha maroho, miungu, madhabahu, maagano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafuata amri ya Bwana, na ikiwa kuna nguvu za Mungu ndani yetu, basi kila roho iliyotuinukia inavunjika.
Amen.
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 Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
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 Tuvunje miungu yao, sanamu zao na madhabahu zao, na tukatekate. So kama ni wakati wa kuvunja, vunja. Kama ni wakati wa kukata, kata. Kama ni wakati wa kuchoma, choma, maana ni amri ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tumeamua tuitunze.
Amen.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba amen, ni vitu ambavyo vinaendelea.
Amen.
Maana pale kwenu kuna mtu pengine alikuwa mchawi akaachia mtoto wake uchawi, sasa anaendelea kupigana na hiyo familia, lakini wewe umepewa amri, umepewa amri na Mungu wako, hakuna atakayeingilia hiyo familia yangu, maana nimeokoka, na mimi sitakaa kwa hiyo miungu yao, na mimi sitakaa kwa hiyo madhabahu zao, na mimi sitakaa kwa hiyo maroho yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu mnachukiwa kwa sababu mmeokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anajifanya ati Mkristo, Mkristo gani? Anajifanya ameokoka, ameokoka gani? Anajifanya naomba, naomba gani? Na wanaokuambia hivyo ni watu ambao wanaamini ushirikina, kwa sababu vitu vyao unaviharibu. Nakwambia endelea, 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 mwisho wa kwisha watakuita mchawi.
Amen. Amen. Amen.
Endelea, ni amri na usiache.
Amen.
Endelea.
Amen. Wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika
Ehe. Ehe. Angalia mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu, ambaye amewapatia amri ya kuvunja, kubomoa na kuharibu.
wenu
Ehe. Ehe.
katika kabila zenu zote.
Kila kabila, Mkamba, Mkikuyu, Mjaluo, Mkalenjin, Meru, jitaje kama unajua wewe ni kabila fulani. Singoje nikutaje. Ha? Taja ndio na maroho inavuja hivi. Usipotaja hiyo maroho yatakuandama. Rudia hata kama unaona kuna mwingine amezubaa hapo na ni kabila yake. Amen.
Amen.
Amesema kila kabila zenu hapo mahali ambapo Bwana amewachagulia. Unafaa tufanye nini? Endelea.
Katika kabila zenu zote apaweke jina lake,
Hapo mahali aweke madhabahu yake, aweke jina lake,
maana ni makao yake.
maana hapo mahali patakuwa makao yake.
Elekezeni nyuso zenu hapo
Na ndio maana kama kuna makazi ya Bwana, watu wanaelekeza nyuso zao wapi?
na
Madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona hujaelekeza kuangalia nyuma? Kwa sababu huku mbele ndio kumechaguliwa, na sisi sote ni watu wa mbele.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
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 Elekezeni nyuso zenu. Unapoelekeza nyuso zako unaweka imani pia na pale mahali.
Amen.
Kwa hivyo ni mahali pa kuheshimiwa, sio mahali pa kuchafuliwa, sio mahali mtu aliye na upande wake anapanda panda tu hapo hapo.
Amen.
Metoka kule, ametoka anapanda tu. Unapanda moshi mnazi bwana. Unajua kuna mama alikuwa anajua kupanda minazi kwa sababu alikuwa waizi wa minazi. Sifikiri ni wanaume peke yake. Wamama walikuwa waizi. Linapanda kushinda mwanaume. Anataja kijana mwingine. Sema wewe angalia miguu mingine ya wamama utaona hapo inakaa kama minazi. Wanapanda. Haleluya. Haleluya. Usimwangalie mguu wewe, usimwangalie. Wacha tuhubiri. Endelea.
Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Elekezeni nyuso zenu hapo. Na ukwende hapo. Endelea.
Pelekeni huko sadaka zenu.
Hapo mahali nilipopachagulia nyinyi. Mwambie mwenzako ongozwa na Roho. Sadaka yako imebeba nyota yako.
Mwambie tena, ongozwa na Roho kama unaenda kutoa sadaka. Haleluya.
Amen.
Mpeleke sadaka zenu hapo. Kwa hivyo unaona kumtolea Mungu ile ni kitu ni lazima. Mungu akikuchagulia mahali, tuna matoleo ya hapo. Kila maendeleo yanayofanyika pale ni mahali Mungu ametuchagulia. Kwa hivyo kuna kazi ya Mungu lazima tuifanye.
Amen.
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 Kuna kazi ya Mungu lazima tufanye nini? Tuifanye. Maana ni mahali Bwana ametuchagulia na tunamwabudu pale. Mimi nakwambia mwanangu, ukikosa kubarikiwa kwa hii kanisa ni ufyakazi wako mwenyewe.
Amen.
Madharau yako mwenyewe, kiburi chako mwenyewe, ubaya wako mwenyewe.
Amen.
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 Haleluya. Midomo yako mwenyewe. Tururu yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketeza. Sasa hili wana wa Israeli wanaambiwa. Na ni wewe unaambiwa. Endelea.
na dhabihu zenu na zaka zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu.
Na dhabihu zenu. Kuna sadaka za aina nyingi. Sadaka za kuteketezwa ambayo ni sacrifice ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna sadaka za dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba kuna Bwana amekutendea jambo, wacha mimi nimtolee Bwana dhabihu.
Amen.
Haleluya. Na kuna sadaka ya kutaka kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba ninatoa kwa ajili ya huduma yangu. Natoa kwa ajili ya kazi yangu. Natoa kwa ajili ya ndoa yangu. Natoa kwa ajili ya watoto wangu.
Amen.
Sadaka za kuinuliwa. Haleluya.
Amen.
Kuna kazi ya wao, wacheni wao. Si unaona wenyewe wamejeruka, unajua ni kazi waliajiriwa. Wewe unaona umetulia, maana sio kazi yako. Wewe nisikize mimi. Na wale ambao niwapatia masikio ya kusikiza mapepo na wakemee.
Amen.
Amen. Yes. Endeni mkamuombee, si lazima mimi niwaombee. Mnakaa hapo karibu na pastor. Leteni hapa. Haleluya.
Amen.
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 Unajua nimetaja Makayamba hapa, unabii wa Makayamba. Sasa walikuwa wanapungana huko. Sasa wanachomeka kweli kweli. Wanachomeka. Kikao kimeharibika. Kikao kimeharibika. Hapo hakuna kikao tena. Watu wamevurugiwa kazi zao, ni masikitiko wanalia. Kuna kabinti kamoja alikuja akaombewa hapa, akasema mimba zangu zimemwagika. Mimba zangu zimevunjika. Wewe kama kazi imeharibika utoke hapo. Kwani lazima ukae hapo? Kwani ni wako huyo? Ondoka.
Ondoka mara moja. Toka ndani yake. Toka. Ninakutoa. Ondoka. Ondoka. Makao yameisha. Makao yameisha. Makao yameisha. Makao yameisha. Makao yameisha. Nyumba yako tumeichoma. Nyumba yako tumeichoma. Na wewe mwenyewe tunakuchoma. Umejileta tena, tunakuchoma. Tunakumaliza, tunakuua.
Kazi ndogo. Amen. Ni kazi ndogo hiyo. Wacheni atapike. Sasa mnamzuia nini? Wacheni atapike. Hiyo kazi imeisha. Kama kimekufa si kinafaa kitoke. Asifiwe sana Mwokozi.
Amen.
Kusimama hivi, hizo ni kazi tumeitiwa, hata tunaziona kama vile ambavyo umepika sima yako, sasa unataka kupika nyingine, lazima uoshe vyombo. Sasa kwetu ni kama hivyo. Siona inatoka. Ilikuwa iko ndani yake. Kazi ya makao pale yameisha. Hata kwako kama kuna hiyo roho pia nao hiyo makao tunaivunja. Kwa mtoto wako tunaivunja, kwa nyumba yako tunaivunja. Haleluya.
Amen.
Akitoka hapo utamuona amefunguliwa, hata utamuona tena tukiimba sifa. So endelea.
Zenu hapo mahali mlipochaguliwa, mlipo mnenea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kunenewa nadhiri, unaweza kuja madhabahuni na ukaongea na Mungu wako kwamba ukinitendea hili nitakubariki na hili, nitakufanyia na hivi.
Amen. Amen.
Maana mahali Mungu umechaguliwa, mtoto wangu akipona nitafanya hivi, mimi nikipona nitafanya hivi, mimi nikiolewa nitafanya hivi, harusi ikiwa kubwa mpaka wakina Ruto wakija nitafanya hivi.
Amen.
Ukikosa Ruto utapata Gachagua, ukikosa Gachagua utapata mzee wa mtaa wa hapa. Amen. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anakutendea. Bali ni madhabahu uliyoiamini. Na ni mahali Mungu amefanya nini? Amekuchagulia. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Na sadaka zenu za hiari.
Na sadaka zenu za hiari. Sadaka ya hiari, unajua ya hiari maana yake ni nini? Maana ya hiari? Ha? Kwa kujitolea, kwa kupenda. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna kila aina ya sadaka. Hata kile ambacho wamama pale wanatoa kwa sababu ya maendeleo ya sadaka ni hiari ya mtu. Muona afadhali niingie pale kwa wamama, nijiunge na mama kwa ajili ya maendeleo ya kanisani ya wamama. Kule kwa vijana, pia pale kwa vijana.
Amen.
Kwa sababu ni madhabahu yako iliyochaguliwa. Sio zile madhabahu tunaingiza vitu tu kidogo tukitoka.
Amen.
Hizo si wewe, si madhabahu. Wewe umeenda disco. Amen.
Amen.
Madhabahu ni pale mahali Mungu amekuchagulia. Unapaheshimu. Na kila mradi ulipo pale unajiunga na hiyo. Ukiwa kwa wazee unafanya kazi kama kwa wazee. Haleluya.
Amen.
Ukiwa kamati unafanya kazi kama ulivyochaguliwa kama kamati.
Amen.
Na kila uongozi uliopata pale utautilia maanani na hautakuwa na roho ya kiburi. Maana ni mahali Mungu amenichagulia.
Amen. Ndiyo.
Nimezunguka, lakini roho yangu Baba akaja akanitua hapa. Kwa hivyo nafaa nipaishi.
Amen.
Sasa ni makanisa mangapi umeacha?
Mengi.
Lakini ukawacha, unasikia tu muziki, bendera yake Yesu sasa pepe, lakini akili inakwambia wewe ni wa Yerusalemu. Eh? Unapanda pikipiki, wewe ni wa Yerusalemu.
Amen.
Ukiulizwa kanisa lako ni gani? Yerusalemu. Na hauna uogopi, unasikia na ujasiri.
Amen.
Wengine wanajaribu kukuvunja moyo kwa ile kanisa, lakini roho yako inakwambia mimi sina shida na huyo mtumishi, mimi sina shida na hiyo kanisa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mwingine anajaribu kukwambia hivi, lakini Mungu anakwambia mwanangu, huyu sikumchagulia hapo, alijipeleka kwa kifua chake, lakini wewe nimekuchagua hapo.
Amen. Amen.
Ukija ukiona mtu anaombea, ujue hajachaguliwa, tuko na yeye tu. Tuko na yeye kama Yuda. Yuda. Ukiona mtu anaombea, mwambie, muite tu Yuda. Anzisha, Yuda, anzisha. Hata kama anaitwa Mary, mwambie Yuda. Hajazaa Yesu. Kama angezaa Yesu angeheshimu ati ni Mary. Yuda. Kama anaitwa Daudi, mwambie Yuda. Kama anaitwa Samuel, ameenda wapi huyu? Yuda. Sijui, wewe ni Yuda. Roho ya Yuda tayari imekuvaa. Hata Yuda alitembea na Yesu vizuri, akaona miujiza, akatembea akamsifu, sasa akabadilika na roho. Biblia inasema shetani akamuingia, na wewe nawe ni sasa mwite Yuda mpaka mwisho wa kucha, usimuite Yuda tena, daku. Udaku, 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 udaku. Jina limekuwa strong. Unajua Ibrahim alikuwa anaitwa Abraham. Ndio moment Mungu alipoendelea kumtumia akamwita Ibrahim. Abraham. Abraham. Amen.
Amen.
Endelea.
Na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo.
Na kila kitu utakachokipata cha kwanza, uzaliwa wenu wa kwanza, unapeleka pale mahali Mungu amekufanya nini? Amekuchagulia.
Hata kule nyumbani, huko nyumbani bado watu wakivuna mashambani wanapeleka kwa pasta. Bado tunafanya. Ukifika kule mama hataki mchezo, anakuambia we we we, hiyo mahindi hatujawapeleka kanisani. Mimi nishawahi kukatazwa. We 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 we, hakuna, usiende huko. Nilikuwa nimeenda kuchagua ile kidudu. Tena niliambiwa ati ninaenda kanisani. Nikakasirika, lakini nikasema oni we haya. Ah. Sasa hii shamba letu sisi ni hizi kazi tunafanya huko Mombasa. Wewe una shamba huko Likoni? Ah, una shamba huko Likoni? Wewe jaribu kulima uone. Amen. Hata kama umekodisha nyumba, wewe jaribu kulima tu hapo nyumba.
Amen.
Hata hao majirani wenyewe wanakupiga vita. Au majirani na si kwake. Halo. So shamba letu ni kile kibarua tunafanya na kile tunapata. Tukipata cha kwanza tusimsahau Mungu mahali ametuchagulia. Sasa sisi wengine tunakosa kubarikiwa maana tunamsahau Mungu.
Amen.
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 Ukweli lazima uhubiriwe kanisani. Ndio tujue tukikemea madhabahu tunakemea nini. Amen.
Amen.
Maliza.
Na huko.
Utakapoendelea kufanya vile amri ya Bwana inasema na ukifuata maagizo yale, hapo hapo kwa hiyo madhabahu haitakufanya upungukiwe, haitakufanya ukose, haitakufanya ulale na njaa, haitakufanya ukose mavazi, haitakufanya ukose chakula, haitakufanya ukose vinywaji.
Amen. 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 Amen.
Hapo hapo utakula mbele za Bwana, utafurahi vizuri sana, utavaa vizuri sana, utanawiri vizuri sana, wapende wasipende, maana unafuata kile Mungu wako anasema.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya! Maliza.
Nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu.
Ehe.
Nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako.
Endelea.
Msifanye kwa kufuata mambo yote yafanywayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vyema machoni pake, kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi ukupao Bwana Mungu wako.
Ehe. Maliza.
Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Endelea.
Wakati huo itakuwa kama mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalisha jina lake,
Eh. Mm. Ehe. Eh. Alikalisha jina lake.
hapo ndipo mtakapoleta kila kitu.
Hapo ndipo mtakapoleta kila kitu. Hapo ulipochaguliwa na Mungu wako, haufai kukosa kuleta chochote. Hii ndio tunakosa, ndio maana shetani anapata faida. Maana wale wanaoagizwa kukuroga wewe wanaagizwa matambiko yote na wanapeleka kila kitu. Wewe nao umepewa amri, unakosa kuifanya. Ukiambiwa unakuwa na roho ya kiburi, unasema ni kanisa gani? Hata kama Mungu alikupeleka kwa hiyo kanisa, unamdharau huyo Mungu aliyekupeleka hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachoamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Ehe. Yes. Ndio. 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 Endelea.
Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu.
Ndio. Nyinyi na wana.
Wenu.
Kumbe tunapofanya vile tunaweka misingi mizuri mpaka kwa watoto wetu, maana ile madhabahu ni lazima itatetea uzao wa tumbo letu, maana tunafanya vile kwa sababu ya kwamba tunataka tupate amani, na chanzo kikubwa cha kupata amani ni kuona moyo wako unapata amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila kitu unachokiombea unakiona kinaenda sawa, maana tumefuata amri ya Mungu.
Amen.
Biblia inasema yeye atafuatilia maadui zetu. Kwa hivyo kama kuna mtu anafuatilia mtoto wako, ujue pia Mungu naye anamfuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku zote Mungu hajawahi shindana na mtu.
Amen.
Yeye ana nguvu kuliko wa wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu endelea kwa sababu kuna kipindi naona kinakuja.
Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu,
Mtakuwa na shangwe ninyi na wana wenu na binti zenu, hata huyo Joy, kwa sababu mtakuwa mnafanya kazi ya Mungu nyote pamoja. Haleluya.
Amen.
Yeah. Sio sumbea. Tunafuata amri ya Mungu. Achana na kufuata mambo ya watu. Tufuate hilo neno.
Amen.
Utafurahi wewe pamoja na mtumishi wako. Hata kuwa na kushukuchuku sijui hata mwenyewe unafikiria, bwana umekanywa. Na ukakanyika.
Amen.
Mtumishi atakuwa hana shida na wewe. Kwa sababu unafanya kile Mungu anasema.
Amen.
Halo. Utafurahi na watoto wako na nyumba yako na familia yako. Tena utafurahi mpaka mahali Mungu unamwabudu pamoja na anayekuongoza, kwa sababu unaona matunda ya pale mahali. Kile anachosema pastor unaona unapokea tu. Kile unachoombewa
Unaona unapokea tu.
mpaka unasema pastor, leo nimekuletea zawadi,
Maana mtoto wangu ameolewa na harusi, maana mtoto wangu ameoa na harusi, mimi mwenyewe niko na biashara, nimejengewa nyumba.
Na utasema ni kwa sababu umenilea vizuri, kwa sababu umenikanya mambo mazuri, kwa sababu yale Mungu alikuagiza uniambie.
Amen.
Maandiko anasema utafurahi pamoja na wewe mtumishi. Si ati mimi peke yangu ndio nafurahi, hata wewe. Sasa unaona faida ya kufundishwa, faida ya kuhubiriwa ukweli. Kuna furaha. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna furaha.
Amen.
Hautakuwa vile ulivyo. Hata kama unaona hakuna mtu unaweza kumtegemea ya kwamba atakufanya utoboe hiyo maisha, yuko Yesu ambaye anakuongelesha.
Kuna muujiza utatokea mpaka ushangae. Pale mahali ulipo utajikuta uko mahali pengine, kwa sababu Bwana Mungu wako amekwambia ni lazima atakubariki na atakupa amani.
Hautabaki hivyo mama.
Amen.
Halo. Maliza temu zinaenda mama.
Na watumishi wenu wanaume na wanawake.
Hata kama kutakuwa na watumishi wa kike na wanawake. Nani alikwambia wa mama hawezi kuhubiri? Shetani ashindwe.
Jina la Yesu.
Kuna makanisa wa mama hawezi simama madhabahuni. Kwenda kabisa. Angalia neno la Mungu vile linasema. Mtumishi ni wa kike peke yake. Mtumishi ni wa kiume peke yake. Ai. Watumishi wa kike na wa kiume. Endelea.
Na Mlawi aliyemo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu.
Ehe. Endelea.
Ujihadhari usitoe sadaka zako.
Hapo sasa. Ujiadhari usitoe sadaka zako kwa maumbwa. Ujiadhari usitoe sadaka zako kwa madhabahu iliyochafuliwa. Ujiadhari usitoe sadaka zako kwa madhabahu shetani. Madhabahu ya madevil worshiper. Freemason. Wanafuga manyoka. Kuna room hazingiliwi. Ukikanyaga madhabahu hapo, nafanya nini huko? Unakuwa jihadhari. Tena neno jihadhari unakuwa uwe chonjo. Maana utafanya ufungike, utafanya uharibikiwe, utafanya. Halo? Ujihadhari si kila mahali unapokwenda ni mama, na nimetolea Mungu sana. Ni wapi ulipotolea? Ulichaguliwa na Mungu kwenda ukatoe? Ama kwa sababu ya tamaa zako, kwa sababu ya kiherehere chako. Umejiokotea magonjwa, umejipatia laana. Pastor alilaniwa, wewe na unaenda kulaniwa. Pastor anangojea hukumu, wewe na unaenda kubeba msalaba wake. Endelea.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Nyinyi mnaoingia kila mahali kanisani, hebu mwambie mwenzako, wewe umemaliza makanisa mangapi? Usiogope hata kama umemaliza 70. Leo acha tukuulize tu, tunaikomesha hiyo roho ya kutangatanga. Tafadhali. Unajua kuna watu wako hapa lakini bado wamekata tikiti. Wameshikilia tikiti. Ya kwanza, ya pili, 10, 40. Amen.
Tumekatazwa na ni Roho wa Mungu. So, ni wangapi wanaamini Biblia? Whole Bible. Wangapi wanaamini hii Biblia? Na ni wangapi wanasema kile wanachosema Mungu ndicho kinatimia? Kuna watu mmeuza nyota zenu kwa madhabahu mnazoenda. Kuna watu mmeuza watoto wenu kwa madhabahu mnazoenda. Kuna watu mmeuza waume zenu kwa madhabahu mnazoenda. Kuna watu wameuza kazi zao kwa madhabahu mnazoenda. Na tukiwahubiria ukweli hapa wanapeleka umbea, ndio maana hujafanikiwa. Hatunangojea pastor kubwa kama speaker akuhubirie. Aka kembamba kanatumika pia na Mungu. Aka kanakaa kama kijiti. Aka mnakaita kasharati. Kanakuhubiria. Mimi sibabaiki na injili. Wakati Baba amenipatia hili neno, ninalihubiri ukweli. Na ninaumba, ninachonga. Funga milango ambayo shetani anaitamani. Unaijua ni milango gani? Unajua kuna milango mingine inafungwa. Ifunge. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Tusizoee kila mahali tunaenda. Kuna hujafanikiwa. Hakuna mahali utaenda mtoto wangu mimi nikuzuie. Kwa nini nikuzuie? Why? Mbona nikuzuie? Na umechukua uamuzi wa moyo wako. Sikuwa nakujua. Mungu alikuleta hapa na kusudi lake na atakutoa na kusudi lake. Na kama Mungu alipanga tutafanya injili na wewe na ubarikiwe na utufurahi sote hapa. Hauwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuna watu wengi watajaribu kukutoa, lakini Roho wa Mungu atakwambia wewe, kwa sababu Mungu alichokipanga mwanadamu hawezi. Maana wewe ni wa hapa. Ni kama vile mtoto hawezi kutoroka wazazi wake. Amen. Kwa hivyo lazima nikwambie ukweli. Ili ukipata kanisa la kiroho na unahubiriwa ukweli, ukao utulie. Hata kama kuna changamoto unapitia, ngoja baraka zako zitakuja.
Amen.
Kutangatanga haimaanishi utamaliza shida. Ndio unaongeza shida.
Kurandaranda haimaanishi utamaliza shida.
Hata ukiwa mwanamke wa kuchagua wanaume huyu na huyu, usifikirie hata ndio unatafuta ndoa hapo. Hapo unatafuta magonjwa. Lakini ukitulia, hata kama mume wako ni mpare wa aina gani, Mungu atakuepusha na huyo na magonjwa yake hata akija nayo. Na unaweza lala na yeye na ukakosa kupata magonjwa yote. Kwa sababu Mungu anakuangalia wewe. Haya, mwenye kutulia. Alafu mimi huwa napenda Mkristo ambaye ameokoka siku zote huwa hapendi malumbano. Hata kama kuna kitu kinafanya kwamba Amen.
Amen.
Kuna ufunuo mwingine Mungu atanipatia, utaona vile kama utasikia Mungu atanipatia ufunuo mwingine lakini ni baadaye. Amen. Maliza.
Amen.
Maliza ile ambayo Mungu amenituma nikwambie.
Bali katika mahali atakapopachagua Bwana, katika kabila zako mojawapo, ndipo atakapotoa sadaka zako za kuteketezwa.
Aha. Amekukanya usitoe kila mahali, uende mahali ambapo Mungu amekuchagulia. Yaani anakukanya usirande hapa kule hivi. Leo umetoa 50 yako pale, mara umetoa 100 yako pale, mara umetoa shilingi 10 yako pale, mara umetoa hata hujui. Ni madhabahu gani itakupigania? Kule utakapoambiwa, hey, tulienda kwa pasta fulani mkali, ndio. Tunatafuta pasta mkali, hatutafuti Yesu. Mkali. Mganga mkali, lakini sitaki watu wanijue. Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Umeshikwa na baridi bana. Mimi naona umeshikwa na baridi sana. Basi kama uko sawa piga makofi mazuri.
Amen.
Makofi mengi hapa, lakini kuanzia hapa kwenda hapo. Mbona nyinyi hampigi makofi? Oh. Bwana Yesu anameremeta. Ukubali ukatae. Huyu mwamba ni mwema. Usiinuke, sijasema uinuke. Amen.
Kuna tunataka tumtolee Bwana. Nataka tumtolee Bwana Sunday school mkijipanga. Ehe. Tolee Bwana Sunday school mkijipanga. Si watu wametoa alafu nyinyi ndio mnaanza sijui nini. Tumtolee Bwana dhabihu zetu zilizo safi. Na usitoke kanisani, kuna kitu Mungu anataka kunena na wewe. Maliza ibada. Tunataka ikipiga saa 10 tu tushamaliza ibada, na wengine wanaenda mbali. Kuna pastor sasa amechoka mpaka mahali alipo bibi yake anamkandakanda. Amemaliza ibada saa hizi. Pastor maumbwa. Jamani. Simezi hapa. Yaani ibada unaifanya ni kama mashamba. Jamani. Tunahubiriwa nini? Na Mungu alisema hii siku yote ni yake. Yaani tunapotezwa na makondoo, kondoo wanapotea tu. Ati watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na ni kweli. Amen. Tumtolee Bwana. Andaa sadaka yako iliyo safi kama vile Bwana alivyonena na wewe. Inua tu.